Wiki hii katika Maisha na Afya, Hemophilia, ugonjwa adimu na wenye matibabu ya gharama kubwa, nini kinafanyika huko Tanzania? Majaribio ya dawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi yanaendelea katika nchi kadhaa Africa Mashariki. Hii ni Maisha na Afya na mimi ni Mkamiti Kibayasi. Wataalam wanasema matibabu ya hemophilia yana gharama kubwa hata kwenye nchi za magharibi zilizoendelea kimatibabu, na kwa hivyo basi wagonjwa waliopo mataifa ya Africa ni vigumu kwao kumudu gharama hizo. Mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania ameandaa ripoti ifuatayo.
Abdul Sadiq Mhina ni mgonjwa wa hemophilia. Anasema kutokana na kutogundulika mapema kuwa na ugonjwa huu imemsababishia mateso ya muda mrefu na hata kupata ulemavu wa kudumu.
Unaweza ukalala damu ikawa imetoka kwenye meno, unakuta shuka, mto, vyote vimechafuka damu. Bado haikugundulika kama ni hemophilia. Unaona? Kwa hiyo nikawa natibiwa tu kwa madaktari wa tiba wa meno. Wakati mwingine ukiamka kwenye viungo vya mwili unakuta kumevimba. Wakati mwingine unaweza ukaamka ukakuta kwenye paja au kwenye mkono umepata baka jeusi. Sasa unapokuwa mkono umevimba, hata kama ulikuwa unafanya mazoezi inabidi uache mazoezi, huwezi kufanya, na huwa inatuchukua zaidi hata ya wiki mbili, na kipindi hicho factor hakuna. Kwa hiyo matokeo yake ikatokea mkono ukatengeneza ukawa umelemaa.
Josephina Kibaja ni mama wa kijana Edson ambaye ana hemophilia. Anasema kukosa elimu juu ya ugonjwa huu kulisababisha ampoteze mwanawe wa kwanza. Ni kumbukumbu mbaya ambayo hataki irudie kwa kijana wake Edson.
Potoka operation ilikuwa kama ni saa 6 hivi mpaka saa 1 usiku mtoto hana damu. Damu ilikauka, mtoto yupo hoi, ikabidi wampigie yule daktari akaja akaongezewa damu. Lakini pale sehemu alipomfanyia palikuwa pia pamevimba. Basi baada ya siku 2-3 yule mtoto akapoteza maisha. Nikamkosa yule mtoto. Lakini mimi mwenyewe sikujua na madaktari hawakujua na walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini yule mtoto alipoteza maisha. Ndio hapo nilipojua kwamba hemophilia ni nini.
Hemophilia ni ugonjwa ambao humfanya mtu kutokwa damu wakati mwingine bila sababu, au hata pale anapopata majeraha kwa namna yoyote, damu hutoka bila kuganda na kusababisha mtu kuishiwa damu kabisa, na endapo hatopatiwa matibabu ya haraka anaweza poteza maisha.
Nia ya huu mradi ni kuanzisha hizo kliniki.
Kwa mujibu wa Dr. Stella Rwezaula, mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu hospitali ya taifa ya Muhimbili, hemophilia ni miongoni mwa magonjwa adimu duniani. Wakati kutokwa na damu ikiwa ni dalili kuu, lakini pia mgonjwa anaweza kutokewa na uvimbe katika maungio ya mwili kama magoti ama viwiko.
Kwa hiyo wagonjwa wa hemophilia wanakuwa katika zile factor kuanzia namba 1 mpaka 13. Ikikosekana moja tu, ule mtiririko mzima wa damu kuganda unaharibika. Kwa hiyo damu haiwezi kuganda. Kwa hiyo wagonjwa wa hemophilia wanakuwa na upungufu wa factor namba 8 au ndio wagonjwa wa hemophilia A, na ambayo ni very common. Karibia 80% ya wagonjwa wana upungufu wa factor namba 8, wanajulikana kama hemophilia A. Wagonjwa wengine kama 20% wana upungufu wa factor namba 9 ambao wanaitwa hemophilia B. Hiyo ni nayo inafuatia kwa ukubwa karibia 20%. Lakini kuna hiyo hemophilia C wenyewe wana upungufu wa factor namba 11. Kale kavayo, unajua kale kachupa kamoja. Kwa hiyo inategemea kama kana miligramu 30 labda milioni 6, kama kana miligramu 150 milioni 10.
Licha ya kuwa ni ugonjwa adimu, lakini ni ugonjwa wenye gharama kubwa za matibabu zisizomithilika. Dr. Rwezaula anasema mgonjwa mmoja kwa mwaka huhitaji wastani wa dola 100,000 kwa ajili ya dawa. Juhudi za Dr. Rwezaula, hospitali ya Muhimbili na wadau wengine zimesaidia kuanzishwa kwa kliniki hii maalum hapa Muhimbili. Kliniki hii inatoa matibabu kwa wagonjwa ikiwemo dawa zinazojulikana kama fakta pamoja na mazoezi ya viungo kama moja ya huduma muhimu ili kumwepusha mgonjwa kupata ulemavu wa kudumu.
Kwamba huu mradi utakapoisha Serikali au Wizara ya Afya itaendelea kuendelea kusupport ili hizi huduma zisiishie hapo. Sisi tunazianzisha na zikishaanzishwa serikali inaweza kuziendeleza. Kwa hiyo ndio nia hasa ya inayofanyika. Kwa hiyo ni training, ni advocacy, ni empowerment ya wagonjwa, ni capacity building na kuimprove diagnosis ambayo nimesema ni kununua mashine, vitendanishi na kutrain hawa watu.
Kutokana na aliyoyapitia Abdul Sadiq amedhamiria kuwa balozi wa himofilia, akiamini kuwa jamii inahitaji kuujua ugonjwa huu ili kuweza kuwasaidia wagonjwa.
Umeelewa? Na ninajaribu kujitoa kama. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunakusanya wagonjwa, tunapeleka takwimu. Tunapeleka takwimu serikalini. Serikali sasa wale wanajua kwamba kumbe kuna shida hii, nayo tunaingiza katika sera ya afya.
Naweza nikasema nikavimba nyumbani.
Hofu kwa Bi Josephina kwa sasa ni juu ya uwepo wa huduma hizi za matibabu katika kliniki hii hata baada ya ufadhili wa shirika la Novo Nordisk Foundation kutoka Denmark utakapokwisha miaka miwili ijayo. Kwa mujibu wa shirika la afya la Marekani la NIH, tafiti za kutafuta namna ya kupandikiza vinasaba vya fakta namba 8 na 9 vya damu kwa wagonjwa wenye ugonjwa huu wa himofilia zinaendelea, na endapo utafiti huu utafanikiwa, basi huenda tiba ya himofilia ikapatikana katika siku za usoni. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tumezungumza na Dr. John Mahlangu, profesa wa hematolojia katika chuo kikuu cha Witwatersrand nchini Africa Kusini. Anasema licha ya changamoto za mfumo wa afya barani Africa, hemophilia ina kiwango sawa cha maambukizi duniani.
So in short, hemophilia is deficiency of clotting factor, and the case of what we call hemophilia A is deficiency of clotting factor 8, and hemophilia B is deficiency of clotting factor 9.
Kwa hiyo kwa kifupi, hemophilia ni uwezo mdogo wa mwili kugandisha damu. Kile tunachokiita hemophilia A ni upungufu wa kipengele cha 8 cha kuganda na hemophilia B ni upungufu wa kipengele cha 9 cha kuganda. Hemophilia ni kile tunachoita hali iliyounganishwa na X.
Hemophilia is what we call an X-linked condition.
Maana yake ni kwamba wanawake ni wabebaji na wanaume wanaathirika.
What it really means is that women are carriers and men are affected.
Na sababu ya wanawake kuwa wabebaji ni kwa sababu wana X mbili. Kwa hiyo basi X ya kawaida inaweza kufidia X isiyo ya kawaida ambayo kwa kiasi fulani inawalinda dhidi ya kuwa na hemophilia iliyojaa.
And the reason females are carriers is because they have two X's. So the normal X is able to compensate for the abnormal X.
Baada ya kusema hivyo, kuna wanawake ambao wanajulikana kutokuwa na damu kama wanaume walio na ugonjwa huo.
Hemophilia is a rare bleeding disorder in which an individual is born without the ability to form a clot.
Hemophilia kwa kweli ina kiwango sawa cha maambukizi duniani kote. Tunazungumzia juu ya mtoto mmoja kati ya 5,000 anayezaliwa hai katika kesi ya hemophilia A na mtoto mmoja kati ya 25,000 anayezaliwa hai katika kesi ya hemophilia B.
Clot formation, the interaction of certain protein called clotting factors.
Kuvuja damu kwenye viungo mara nyingi kutaharibu cartilage katika makutano ya viungo na kisha mfupa kwenye kiungo na kusababisha viungo vya mwili kuharibika.
So in short, hemophilia is deficiency of clotting factor, and in the case of what we call hemophilia A, is deficiency of clotting factor 8, and hemophilia B is deficiency of clotting factor 9.
Bila shaka, ikiwa umetokwa na damu kwenye mfumo wowote wa kiungo cha ndani ya mwili, iwe ubongo au jicho au mdomo, una uwezekano wa kuwa na matatizo yanayohusiana na utendaji kazi wa organ hiyo. Mwaka 2020 tulitangaza hatua zilizochukuliwa kuzuia ugonjwa kama kiwango kipya cha huduma ulimwenguni unazuia uvujaji wa damu kutokea.
Hemophilia is what we call an X-linked condition. What it really means is that women are carriers and men are affected.
Tunakipa kipengele cha 8 cha kuganda kinachokosekana kwa ajili ya kuinua kiwango cha fakta ili mgonjwa asitoke damu mara kwa mara.
And the reason females are carriers is because they have two X's.
Majaribio ya dawa kwa njia ya sindano ambayo yanafanyika nchini Kenya, Uganda na Africa Kusini ili kuboresha matibabu kwa wagonjwa wenye HIV. Madaktari wanasema kwamba wagonjwa mara kwa mara wanakuwa na wasiwasi mkubwa kutumia dawa kwa sababu ya unyanyapaa unaohusishwa na ugonjwa huo. Khadija Riami anasimulia zaidi juu ya ripoti hii.
Benta Agola ambaye ni mama wa watoto 6 amegundulika na HIV na amekuwa akiishi na virusi hivyo kwa takriban miaka 21 hivi sasa. Ana hamu kubwa ya matarajio ya uwepo wa dawa ambayo ataweza kuitumia mara chache na kwa usiri.
It has been quite a long journey.
Imekuwa ni safari ndefu, unabeba dawa kila mahali na kuhakikisha kuwa unazinywa kwa wakati maalumu. Lakini nimefikiria, nimepitia hali hii na nimekuwa na nguvu. Niliamua kwamba naikubali hali na ninataka kuwa na nguvu kwa ajili ya watoto wangu.
Watu milioni 1.5 nchini Kenya wanaishi na HIV na milioni 1 kati yao wanakadiriwa kupatiwa dawa za kurefusha maisha kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kenya. Lakini unyanyapaa wa kuwa na maradhi haya ina maana kwa watu wengi wanaona aibu kutumia dawa.
Kutokuwa na mpangilio katika matumizi ya dawa kuna maana kuwa hazina matokeo mazuri kama inavyotakiwa. Hivi sasa Kenya, Uganda na Africa Kusini wanafanya majaribio ya dawa kwa njia ya sindano ambayo inahitaji kutolewa mara moja kila miezi miwili. Wagonjwa katika majaribio yote wanafuatiliwa kwa miaka miwili.
Not that I won't be
Hivi sasa kwa vile sitakuwa natembea na dawa katika mkoba wangu, hakuna ambaye atabaini kuwa ninaishi na HIV, na hii pia itawafanya watu ambao ni wagonjwa na kutaka kujificha kujitokeza na kwenda kuchukua dawa kwa sababu walikuwa wanaogopa kubaguliwa na kutengwa au hata kunyanyapaliwa na familia zao.
Licha ya kuidhinishwa kwa dawa za kurefusha maisha katika maeneo mengine ya dunia, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza katika hospitali ya taifa ya Kenyatta, Wangui Kamau, anaamini ni muhimu kutathmini utendaji wa dawa za sindano huko Africa. Majaribio kwa wagonjwa 60 tayari yanaendelea nchini Kenya, ambako mgonjwa wa kwanza kupatiwa dawa ya sindano ilikuwa ni mwezi Machi mwaka huu. Dawa za kurefusha maisha tayari zimeidhinishwa nchini Uingereza na nchini Marekani kupitia idara ya ubora wa chakula na dawa, lakini madaktari wanasema dawa hizo zinahitaji kufanyiwa majaribio kwa jamii ya Waafrika. Mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza katika hospitali ya taifa ya Kenyatta, Wangui Kamau, anasema ni muhimu kutathmini jinsi dawa za sindano zitakavyofanya kazi Africa.
ART is lifelong.
Dawa za ARV ni za muda mrefu. Unatakiwa kunywa dawa kila siku. Lazima uheshimu ratiba ya kutumia dawa. Unazinywa kwa wakati maalum kila siku, na mara nyingine baadhi ya wagonjwa wanakumbwa na uchofu na pia wanakumbana na unyanyapaa unaohusu HIV. Mara nyingine si kwa sababu watu wanafahamu kuhusu hali yao, lakini ni kwa sababu jinsi wanavyohisi kuhusu kuishi na virusi.
Kamau anasema kama mradi huu una maana ya kulinganisha jinsi ya kupunguza makali ya virusi kati ya wagonjwa ambao wanatumia dawa za sindano za ARV na wale ambao wanakunywa dawa kwa njia ya kawaida. Zoezi hili bado linapitia awamu kadhaa za majaribio. Baada ya hapo litasonga mbele na ambapo itaamuliwa ni wagonjwa gani wanatakiwa wapewe ARV kwa njia ya sindano.
We actually have
Kwa hakika tuna watoto wadogo ambao wameacha kutumia tiba ya ARV wakati wanapokwenda shule za mabweni. Kwa hiyo, kwa kuwa hawa watoto ambao wako katika shule za mabweni au hata vijana ambao wako katika vituo, itakuwa rahisi sana kuwapatia dawa hizi kila mwezi na kuwadunga sindano, na hakuna ambaye atafahamu kuwa wanaishi na virusi.
Zaidi ya watu milioni 18 wanaishi kwa kutegemea matibabu ya HIV ya muda mrefu kote duniani. Lakini idadi kama hiyo haina fursa ya matibabu bado kwa mujibu wa WHO. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kenya, watoto 82,000 nchini humo wanaishi na HIV. Wanawake 870,000 na wale walio na umri wa kati ya miaka 14 na kwenda juu wanaishi na virusi vya ukimwi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Je, unafahamu kwamba utumiaji wa sukari huathiri meno yako? Wataalamu wanasema unapotumia chakula chenye sukari iliyotengenezwa unawalisha bakteria wabaya ambayo hutengeneza asidi. Asidi hiyo huyeyusha enamel yako polepole, ni tishu ngumu kwenye meno ambayo husababisha mashimo na uchafu kwenye meno au dental caries. Sugar free ni sukari iliyotengenezwa kwenye chakula au kinywaji, pamoja na sukari inayopatikana katika sharubati, maji ya matunda na asali. Haipo ndani ya seli ya chakula na inaweza kuwa na madhara kwa afya ya meno ya binadamu. Kwa upande mwingine, sukari inayopatikana kwenye matunda, mboga mboga na maziwa inaweza kutoa virutubisho vya ziada kama vile faiba. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kutibu uchafu wa meno ni gharama. Ni moja ya sababu kuu inayopelekea watoto kulazwa hospitali katika baadhi ya nchi zenye kipato cha juu. WHO inasema kupunguza matumizi ya sukari hadi chini ya 5% kunaweza kupunguza matukio yanayosababisha meno kuwa na tundu.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza kitu kipya kuhusiana na afya ya mwili wako ndani ya dakika hizi za Maisha na Afya. Mimi ni mtangazaji wako Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.